Bwana Yesu asifiwe. Mko wazima? Mbona mcheki? Amen, amen. Tuwapishe kwanza watoto waende. Mwenyekiti Mluli yuko wapi? Hayupo hapa karibu. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Ni siku nyingine ambayo Mungu ametukabidhi,
It's another day that God gave to us.
siku ambayo amekubali tuwepo hapo kwa ajili ya utukufu wake.
A day that was agreed for us to be here because of His grace.
Wako wengine waliweza kuamka lakini hawakupata nguvu za kwenda kumwabudu Mungu.
Because other people woke up but they didn't have the strength to stand up and come and worship Him.
Lakini wako wengine kabisa na ambao hawajaitwa, hawana muda na Mungu.
But then there's others that have not even been called by God.
Lakini sisi katika neema yake ametuita na kutufanya sisi kuwa waabudu wa kweli.
But us, by His grace, He called us and to make us to be the truthful worshipers.
Nakumbuka jana wakati tulipokuwa tunatoka Minnesota tunakuja,
I remember yesterday when we were coming back from Minnesota,
tulikuwa tunakuwa na histori moja ya maisha yetu ya Ukristo.
is that we had a history of our Christianity life.
Tukaanza kuona matukio ambayo tuliyafanya wakati tulipokuwa bado vijana
And then we started seeing the things that we did when we were still youth
na mpaka kufika hii maisha yetu ya leo.
and until our life of today.
Tumeshapitia mambo mengi.
We have passed through a lot of things.
Na tukasema tena hivi mtu tena awe mpagani hivi tena kabisa, hivyo hata kama tumeshafanya.
And then we say that how can a person not obey God with all these things that we have done?
Nikawaambia wenzangu haiwezekani tena, sisi ni watu wa kwenda mbinguni tu.
And we say that it's not possible because we're people that we are going to heaven.
Jina la Bwana libarikiwe. Naamini hata wewe ukikaa chini kuanza kupiga mahesabu kwa ajili ya maisha yako ya Ukristo
I believe that if you start calculating your life of Christianity
mpaka kufika siku ya leo, kuna mengi ambayo umeyapitia,
until reaching today, there's a lot of things that you have passed through,
umeyavumilia haya yote
that you have went through all that.
kwa ajili ya Kristo.
You went all that because of Jesus.
Ndio maana Paulo na yeye baada ya kukaa chini na kupiga mahesabu
And that's why Paul, when he sat down and thought about it,
akasema, nini kitakachonitenga na upendo wa Kristo?
and he said, what will separate me with the love of God?
Ona, amefikiria kusema hata mambo yajayo
He said that even things that are coming,
hayawezi tena kututenga na upendo wa Kristo.
they cannot even separate us with the love of God.
Jina la Bwana libarikiwe. Nilikuwa ninamuita Mlole, njoo kwanza. Najua siku hizi mimi situmiki kazi, na kuna kitu ambacho kimetendeka hapa, Roho alinisumbua nifanye hata kidogo tu kwa wanakwaya, hata kidogo tu. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani pale nilipokuwa nimekaa na jinsi mlivyoimba hapa,
Where I was sitting and the way the choir sang here,
yaani nimefika mbali sana.
I went really far.
Nikasikia Roho akaniambia nifanye kidogo tu.
And then I heard the Holy Spirit telling me, just do a little thing.
Hata ile senti ya 20 ya yule mama mjane. Soda. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo baba, hapa nina dola hizi 20 tu, mwende mnunue hata soda.
Amen.
Wape hawa hao wanakuwa hawa. Wamefanya kazi kubwa sana hapa. Wapate hata soda hapa, nione jinsi wanakunywa soda hapa. Amen. Yeah. Mimi napenda sana, unajua Biblia inasema kwamba huduma yetu ni huduma ya kufanya nini? Ya kutegemeana.
Musa hakuweza kupigana vita wakati mikono yake imeshuka,
Moses could not fight with his hand being down.
lakini wakati walipoitegemeza mikono ya Musa
But then when they fixed his hand, they fought a really good war.
walipiga vita vizuri. Kwa hiyo na sisi kanisa ni lazima tuwategemeze hawa vijana,
And then us as a church, we need to fix this
maana ndio wahudumu wa hili kanisa, wanatuinua sana.
because of the people that are of this church. They're the one uplifting us.
Ukisikia habari zetu huko mbali huko ambako sisi hatujafika bado,
When you hear of news out there that we have never even been there, but they're just out there.
lakini zinavuma huko. Amen. Kwa hiyo Baba ubarikiwe sana. Amen. Baba yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa mbele zako, mbele ya kondoo wako wateule, kile ambacho Mungu umekiweka ndani yetu, huo ndio sasa muda ili kondoo wako waweze kushiba kutoka kwetu. Tunaomba hivi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Katika siku ya leo
Today,
tutakwenda kujifunza neno linalosema
we're going to learn a word that says
KUONDOA CHACHU YA KALE.
to remove the old yeast.
Uondoe chachu ya kale.
To remove the old yeast.
Hili ndile neno ambalo Mungu ametupa kwa siku ya leo,
That's the word that God gave us today.
kwamba tuweze kulitafakari,
That we need to think about it,
tuweze kulitafuna na baadaye tuweze kulimeza,
and we need to chew it, and then we need to swallow it so that it can stay inside us.
liweze kukaa ndani yetu ili liweze kutusogeza mbele. Chachu ni moja ya kiungo ambavyo watu wanavitumia aidha katika kuunga andazi au katika kuunga mikate. Kazi yake ni kutaka chachu.
Ya kale.
Chachu ya wanauliza tena, KUONDOA CHACHU YA KALE, KUONDOA CHACHU YA KALE.
To remove the old yeast.
Basi ngoja tuanze na kusoma andiko katika waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wakorinto
Let's start by reading a verse that in the first Corinthians
sura ya 5 mstari wa 7 hadi wa 8.
verse 5, 7 all the way to 8.
Mtu ambaye amepata atusomee katika waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wakorinto sura ile yake ya 5 mstari wa 7 hadi ule wa 8.
Korinto wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7 mpaka wa 8, Biblia inasema, basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya, kama vile mlivyo hamkutiwa chachu.
Pate kuwa donge jipya kama vile hamkutiwa chachu.
Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo.
Amen.
Basi na tuifanye karamu, si kwa chachu ya kale, wala kwa chachu ya uovu na ubaya, bali kwa yasiyochachika, ndiyo weupe wa moyo wa kweli. Amen.
Amen. Neno hili chachu,
This word,
nimesema kwamba chachu katika Kiswahili kingine unaweza kusema amila. Wafaransa wanasema nini? Levire ni kiungo ambacho kinatumiwa ili kuweza kuchachua. Wale watu wanaotengeneza mikate, hauwezi kutengeneza mkate wako ukawa mkate sawa bila kutumia chachu. Na wale watu pia ambao wanatengeneza maandazi hawawezi kutengeneza andazi likawa andazi mzuri kama haujatumia chachu, haujaweka levire, haujaweka amira ndani. Lakini pia hata wale wanaotengeneza vinywaji, ili kwamba kinywaji kiwe kikali, ni lazima wanatumia chachu, wanaweka ndani yake levire ili kwamba iweze kuchachua, iweze kufanya ule mvinyo uwe mkali. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa mtazamo wa kwanza, hiyo ndio kazi ya chachu,
in the first slope, that's how a yeast works.
inachachua.
A yeast is.
Wale wapiga mikate wanajua ukitengeneza mkate wako
The people that makes bread, they know that when they're making their bread,
ukuiachia kama vile muda wa masaa mawili,
and when you leave it for 2 hours,
ilikuwa haijajaa kabisa ile base,
and you haven't uplifted yet,
lakini wakati utakapokuja kufunua utakuja kwamba imevimba, imejaa, kwa maana kwamba imechachua.
but then when you come and open it, you're gonna find it that it has lifted the whole bucket, which means that it has yeasted.
Hiyo ndio kazi ya chachu.
And that's how a yeast works.
Lakini pia leo ninataka tuzungumze kuhusu chachu
But then, today I want to talk about a yeast
ambayo imechachua dunia leo.
that has yeasted the whole world.
Mtumishi Paulo anasema kwamba ondoeni ile chachu yenu ya kale
The servant of God, Paul, said that remove the old yeast
ili sasa mupate kuwa donge jipya.
so that you can be a new thing.
Ndio maana anasema mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo amekuwa mtu mpya.
And that's what he says. When a person is inside Jesus, they have become a new person.
Ile tabia yako ya kwanza imeondoka,
Your old ways has lived in you.
ule utu wa kale umeondoka,
That your old personality have left you.
umekuwa mtu mpya ambaye ndani yako hamna chachu,
And now you have been a new person. That inside you there's no yeast.
ambaye ndani yako umekuwa kidonge kipya.
That inside you have become a new person.
Na leo ninaomba tu tuzungumze kuhusu aina tatu ambayo leo inachachua dunia.
And today, I want to talk about three things that yeast is the word.
Aina tatu ya chachu ambayo inachachua dunia leo.
Three different yeasts that works with the word.
Tunasoma katika waraka wa Paulo kwa Timotheo wa pili,
We're going to read in Second Paul.
sura ni ile yake ya 3 mstari wa 3. Timotheo wa pili
We're going to read in 2 Timothy.
sura ya 3 na mstari wa 3.
Biblia inasema Timotheo wa pili mstari wa 3,
Sura ya 3 mstari wa 3.
sura ya 3 mstari wa 3. Biblia inasema wasiowapenda wakwao,
Ndiyo. Wasiowapenda wakwao,
wasiotaka kufanya suluhu,
wasiotaka kupatanisha watu,
wasingiziaji,
wasingiziaji,
wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema.
wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Dunia kama ukiitazama leo
The way, if you check the word today, the way it's going,
jinsi inavyokwenda, watu wa sasa hawataki mema.
the people of nowadays do not want good.
Mtazamo wa watu wa sasa hawataki kile kitu kizuri.
The look of people nowadays, they don't want the good thing.
Wanasema vile vizuri vyote vimepita na wakati,
They're saying that all the good things have passed with time.
vizuri vyote vilienda na wazee,
They're saying that all the good things have passed with the elders.
na hata wanadiriki kusema hata Mungu labda amekosea,
And they even continue saying that even God himself has wrong.
kwamba Mungu na yeye ni mzee.
Even if God himself, that he's old.
Kwa hiyo wanataka vitu vipya.
And now they want new things.
Wanasema vile vya kale
They're saying that the old ones has passed with time.
vimepita na wakati. Ndio maana Biblia inasema kwamba wasiopenda mema,
And that's why the Bible says that the ones that don't like the good ones.
tabia zao hawataki kufanya kile kilicho kizuri.
Their ways is that they don't want to do the good thing.
Na hata ukiwaangalia watu
And even when you check people, the way that they're living,
namna wanavyoishi na vinavyotakiwa mtu kuishi, ukijaribu kumwambia anakuambia kwamba hii ndio stili inakuja ya mpya hii,
and the way that a person is supposed to live, when you try to tell them, they're going to tell you that this is the new style that is now.
huu ndio mtindo mpya ambao unakuja.
This is the new style that is coming up.
Sasa ule mtindo mpya ambao unakuja unamfanya yeye kuwa kichaa.
And that's the new style that is coming up. It makes them to be as a crazy person.
Siku hizi vijana wanafuga nywele na mpaka wanaziachia kabisa ziwe zinazingazinga kichwani.
That nowadays youth grow their hair and they leave it until it comes out to be dreads.
Ukimuuliza hiyo ndio nini, akamwambia kwamba huu ndio mtindo,
And then when you ask them, they tell you that this is the new style.
ile yenu ya vile imepita. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo dunia ya leo haitaki mambo mapya, haitaki mambo ile yanayopendeka.
The nowadays work and do not want the things that is the things that has passed.
Wanapenda mambo ambayo sio mazuri.
They want things that are not good.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Siku moja nilikuwa ninaona runinga TV.
Oh, this one time I was watching TV.
Nikawa mara nyingi huwaga ninaangalia sana vipindi vya kwaya zetu,
And most of the time I only watch our choirs.
na mara nyingine naangalia sana vipindi vya mdahalo.
And then other time I watch Dow.
Nilipokuwa ninaangalia vipindi vya kwaya zetu,
And the time that I was watching our choirs,
Na tena nilikuwa mwenyewe.
And I was by myself.
Nilijisikia aibu sana.
I felt so embarrassed.
Hivi tunavyosimama hapa,
How we're standing here, we're in front of God.
tuko mbele za Mungu. Na ni lazima, Biblia inasema kwamba unapoingia nyumbani mwa Bwana
The Bible says that when you enter in the house of God, you need to protect your leg.
utunze mguu wako. Utunze mguu wako.
You need to protect your leg.
Yaani ujifanyie control katika maisha yako.
That you need to do control in your life.
Ukoje mbele za Mungu?
How are you in front of God?
Kwa sababu kuna mambo mengine yanayofanya aibu.
Because there's other things that makes an embarrassment.
Katika Wakorinto wa kwanza anasema kwamba kila tufanyapo jambo na kila tunapokula tufanye kwa utukufu wa Mungu,
In 1 Corinthians, he says this. Every time that when we do something and when we eat, we need to do it only by praising God.
ili kwamba sisi tunapofanya jambo, kile tunachokifanya kimrudishie Mungu utukufu,
So that's when we're doing something, the thing that we're doing, that it needs to take back the praise to God.
kimfanye Mungu anenepe mahali alipo, kimfanye Mungu ajivunie kwa ajili yako.
It needs to make God to feel like he's gaining weight. It needs to make God to be pleased by you.
Lakini mambo mengine tunayoyafanya, mambo ya kuigaiga, yanarudisha utukufu wa Mungu nyuma.
And then other things that we're doing, that are things that you just see and following around, it brings the praise of God backward.
Katika kitabu cha Malaki, Biblia inasema kwamba ile sura yake ya 5, Mungu anawaambia mwana wa Israeli kupitia nabii Malaki,
It says this. God was telling the kids of Israel, he told them that tell these people
uwaambie hawa watu hizi sadaka wanazokuja kunitolea, huko kuimba wanachokuja kuimba kwa namna jinsi walivyo, sitaki hata kusikia kelele za nyimbo zao, siwezi kupokea hata sadaka zao, kwa sababu wanakuja na mambo yasiyostahili.
that this offering that they're offering to me, that the singing that they're singing, in the way that they are, I don't even want to hear the sound of their songs. I cannot even receive their offering because they come out with things that are not meaningful.
Jina la Bwana libarikiwe.
And
Nilipokwenda kuangalia kile kipindi cha zile nyimbo, kwaya moja ambayo nataka nihifadhi,
when I went to check this one choir that I'm going to keep as a secret, I checked that out, our girls,
nilikuta mabinti wetu hizi libaya zinakuwa hapa hivi, yaani akienda kidogo hivi
that is these clothes that we wear, when they bend down just a little bit,
maziwa yote inaonekana na mgongo wote uko wazi, lakini bado anasema ndio model unaokuja.
but then they're saying that this is the style that is coming out.
Biblia inasema kwamba ni lazima tuvae kwa kujisitiri.
The Bible says that it's that we need to wear by protecting ourselves.
Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Chachu.
Yeast.
Dunia leo imechachuka kwa watu kupenda vitu vibaya kuliko kupenda yaliyo mazuri.
The world of today has become the yeast for people by loving bad things instead of loving the good ones.
Na huu wote ni mtindo wa shetani ambao ametengeneza ili kwamba waasi mapenzi ya Mungu, ili kwamba watu waachane na mapenzi ya Mungu.
And all this is just a way of Satan that he has planned so that they can disobey the willing of God. So that they can disobey the willing of God.
Amen, amen.
Amen.
Ngoja nikwambie kitu.
Let me tell you something.
Sisi Wakristo sio watu wa zamani,
As Christians, we're not the old generation.
kwa sababu tunayemwamini sio wa zamani.
Because the one that we believe in is not an old person or an old generation.
Mungu ni yule
God is that the one today, tomorrow, and for eternal.
leo, jana na hata milele, asiyebadilika.
The one that do not change.
Hakuna tukio ambalo linatokea duniani
There is nothing that happened down here
ambalo sasa ndio limekuja kuamsha akili za Mungu.
that has come to open the mind of God.
Biblia inasema katika siku za mwisho
The Bible says that in the end of the day,
watu watapenda mabaya,
people are going to love the bad things.
na mhubiri akisimama kushambulia kilicho kibaya,
And when a preacher stand up and say to stop the bad things,
watu wanafikia kumchukia hata na mhubiri.
people start even to hate the preacher.
Ndivyo ilivyokuwa hata siku za Nuhu.
And that's how it was even the time of
Wakati Nuhu anasimama na kuhubiria watu habari za mvua, walimwambia Nuhu, wewe ni kichaa, kwa sababu unachokisema hakijakuwepo na hakitakuwepo.
when he stood up to preach the word of God, they told him that you're crazy. Because what you're saying, it has not happened and it will never happen.
Bwana turumie sana. Chachu ya pili,
The second yeast,
tusome katika Warumi sura ya kwanza mstari wa 21 hadi 24, alafu unaruka 26 hadi 32.
Warumi
Warumi sura ya kwanza mstari wa 21 hadi 24, baadaye unaruka 26 hadi 32.
Tunakwenda kusoma Warumi sura ya kwanza 21 mpaka 24. Biblia inasema,
Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru,
Kwa sababu walipomjua Mungu hawakuweza kumtukuza Mungu wala kumshukuru.
bali walipotea katika uzushi wao,
Walipotea katika uzushi wao, katika kufahamu kwao.
na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwamba na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Shetani anatengeneza
Satan is making a way.
wakati anapoona mtu ana nia za kumwelekea Mungu,
The time when he see a person that has an opportunity to go to God, he makes a way.
anatengeneza mfumo, alafu ule mfumo unapewa jina,
And then that way, he gives it a name.
watu wote wanaupenda ule mfumo.
And then people love the new thing.
Makusudi mazima ya huo mfumo
And the main reason of it
ni kuja kutengeneza mfumo mpya
is to come and fix another thing
ambao utatuondoa sisi katika ardhi ya Mungu
that is going to remove us from the kingdom of God and to take us outside of God.
na kutupeleka nje na Mungu. Endelea kusoma.
Wakijinena kuwa wenye hekima wamepumbazika,
Wamepumbazika, twende.
wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu
Wakabadili utukufu wa Mungu usio na uharibifu
kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu.
kwa mfano ya sura ya binadamu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwamba siku hizi kama utakuwa unafuatilia sana mahabari,
That nowadays, that if you're following a lot of news,
hivi inatengenezwa Biblia mpya
that they're fixing a new Bible,
ambayo ndani yake wamenyofoa baadhi ya maandiko
that inside it they have took out some of the verses
na kuweka maandiko mengine,
and then put different ones.
na wanasema kwamba hii Biblia tunayoisoma leo imeshapita zaidi ya karne mbili,
And they say this, that the Bible that we're reading today, it has passed at least as 2,000, that this one has been old.
kwa hiyo kitabu kimeshazeeka. Kuzeeka kwake ni kwa sababu hiki kitabu
That for it to be old, it means that this book, it stops them from sinning.
kinawakataza wasifanye uzinzi. Hiki kitabu kinawakataza wasiabudu Mungu mwingine tofauti na aliye hai.
This book, it stops them from praising another God instead of the one who's alive.
Hiki kitabu kinakataza kumpa mwanadamu utukufu mbele za Mungu.
This one book, it stops a human being from praise the Son of God.
Alafu ndipo wakasema kwamba hiki kitabu kimeshazeeka.
And then they say that this one it has been an old book.
Wanatengeneza kitabu ambacho kitawapa ruhusa
They're fixing another book that's going to give them a way
ya mwanaume kuwa huru kufanya kile kitu anachokitaka,
for a man to be freely to do anything that they want.
mwanamke kufanya kitu kile anachokitaka.
For a lady to be freely to do anything they want.
Na ndio maana leo unaona ushoga unapigiliwa sana, wanaume wanaanza kuoa wanaume wengine.
And that's why you know that there's a lot of cases that men start marrying another man.
Andiko lao linalowasaidia.
And the word of that helps them.
Hebu soma katika Mwanzo. Tusome katika Mwanzo sura ni ile yake ya pili mstari ule wa 18. Hapa ndipo wanachukua andiko ambalo wanasimamia, sura yake ya pili na mstari wa 18.
Mwanzo 18, Biblia inasema, Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake,
Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake,
nitamfanyia msaidizi
nitamfanyia polepole msomaji, nitamfanyia msaidizi.
wa kufanana naye.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nitamfanyia msaidizi
I'm going to make him a helper,
anayefanana naye.
the one that looks exactly like him.
Ndipo wanauliza maswali.
And that's when they start asking questions.
Je, mwanamke anafanana mwanaume?
Does a woman look like a man?
Aliyefanyiwa wa kufanana naye ni nani?
The person that was made to look like him, it's who?
Halo. Ukiona
When you see
kiuhalisia mwanaume anafanana na mwanaume mwingine,
that a man looks like a man,
wala mwanaume hajafanana na mwanamke.
and a man does not look like a woman.
Na ndio sasa wanasema Mungu akasema tumfanyie msaidizi wa kufanana naye.
And that's why they say that God said, let's make a helper, the one that looks like him.
Na ndio maana ushoga unapigiliwa ngoma sana, kwa sababu wanasema ni lazima tuishi na wale watu tunaofanana sisi wawili.
And that's why people are praising gay. And that's why they're saying that we need to live with the people that looks exactly like us.
Lakini kama tukirudi mwanzo wa kuumba mtu,
But then when we go back to where God created a human being,
katika Mwanzo ile sura yake ya kwanza mstari wa 26 hadi 27,
and in Genesis 4, 1, 26 to 27, the Bible says this.
Biblia inasema kwamba Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu.
God said that let's make a human being by our own reflection.
Kwa mfano wetu akafanya mtu mume
But by his own reflection, he made a male, and then he made a female, which means a husband and a wife.
na mtu mke, akawaumba Bwana Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
And then he created him.
Kwa hiyo anayefanana na Adamu ambaye ni mwanaume
The person that looks like Adam, who's a male, it's Eve.
ni Eva. Maana huu ndio mpango wa Mungu.
That's how the plan of God is.
Tukisoma katika ule mstari wa 27,
When you read to the 27,
Biblia inasema Mungu akawabarikia,
the Bible says that God blessed them.
akawabariki akasema kwamba enendeni
He blessed them, and then he said that go and make the world full.
mkaijaze nchi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Huyu anayetangaza ushoga leo,
The one that is announcing gay people out there, if their mom did not give birth to them, who would have given birth to them?
kama mama yake asingemzaa angezaliwa na nani? Ndio maana kule Zambi nani, hapana, kwa Mugabe, Zimbabwe.
And that's why in Zimbabwe, amen,
Jina la Bwana libarikiwe. Rais Mugabe, wakati watu wanaanza kusema mambo ya ushoga kule,
the President Mugabe in Zimbabwe, the time that people start talking about bisexuals,
wanaanza kuomba eti wapewe huru, wao wanaoa kila anayetaka.
they start saying that they need to marry any person that they have freedom to marry any person they want.
Mugabe alisema hivi, alisema mambo mawili.
He said this. He said two things.
Alimwambia Obama, wewe ndio unasimamia kutangaza ushoga,
He told Obama, he said that you're the one that stand up to announce gay people,
na ili sisi Uganda, sisi Zimbabwe tuwe na ushoga hapa.
Zimbabwe. And for us to have gay people here in Zimbabwe,
Obama, kwanza wewe uje uwe mke wangu.
we will.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Salisema sawa, lakini
Amen.
uje kwanza wewe uwe mke wangu,
He said that I need you, Obama, to come and be my wife.
ndipo Zimbabwe tutatangaza ushoga.
And that's why in my country, I'm going to announce the gay.
Jambo la pili alisema hivi,
And then the second thing he said is,
wale ambao wanataka ushoga, mwanaume kwa mwanaume,
the ones that want to be gay, a male to a male,
mwanamke kwa mwanamke, tutawafungia ndani muda wa mwaka.
and to a female to a female, we're going to prison you guys for a year.
Kufunguliwa kwao tusikie mle ndani mtoto analia.
And for you,
Amen.
amen.
Lakini watu wanapenda tu.
And people still want that.
Pale nilipokuwa ninatumika pale Amana,
When I was working in Amana,
nilionyeshwa kibaba kimoja hivi.
they showed me this one guy.
Ukimuona hivi ni mwanaume,
When you see him like this, he's a man.
lakini kuja kuambia ashini achana.
But they say he's already a female.
Bwana Yesu aturumie sana. Sasa anatembea, mimi nilikuwa nafikiria kwamba ni kizezeta kimoja hivi, labda hakina akili, lakini anatumika kazi sawa tu.
But the way he walks,
Sasa katika haya maeneo anajitangaza, mimi sasa ni mwanamke.
but he announces himself as a female.
Ni mwanamke aje?
But how are you a female?
Na kwa sababu wazungu wanafanya,
And because white people do it, and in us black people,
sasa sisi watu weusi tunakubali tu, ishi sawa hivi hivi, ishi sawa, ishi sawa hivi vipi?
we agree, and it's a good thing. It's a good thing.
Biblia inasema kwamba watabadili matumizi ya awali
So people, they say, the Bible says that they're gonna change.
ambayo Mungu aliyaumba. Endelea kusoma ule mstari.
Ulikuwa Warumi.
Warumi sura yake ya kwanza, uanzie sasa kusoma mstari wa 26 hadi twende ule 30.
Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao,
Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao,
hata wanawake wakabadili matumizi ya asili.
wanawake wakabadili matumizi ya asili chachu.
Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili Wakawakiana tamaa.
Chachu.
Mambo kumbe yameanza zamani.
Jina la Bwana libarikiwe. Chachu. Dunia imechachuliwa
The word, they yeasted it.
mpaka watu hawajui mwelekeo.
That even people do not know the way.
Kila wanachokiona wanakiona ndio kizuri.
That everything that they see, they see that it's a good thing.
Ndio maana Paulo anasema siku za mwisho watu watapenda mabaya kuliko mema.
And that's why Paul said the days of the end, people are going to love the bad thing instead of the good things.
Wanaume wanapenda kuoa mwanaume kuliko kuoa mwanamke.
Males are going to want to marry a male instead of a female.
Wanawake wanataka kuolewa na wanawake wenzio kuliko kuolewa na wanaume.
And then a female want to get married to another female instead of a male.
Watapenda mabaya kuliko mema.
They're going to love the bad things instead of the good things.
Chachu.
Yeast.
Dunia imechachuliwa.
The word has been yeasted.
Watu hawamwogopi Mungu.
People are not scared of God.
Watu wanafanya kila wanachokitaka kukifanya.
People are doing anything that they want to do.
Ndio maana katika Ufunuo Biblia inasema hivi, mwenye kuzini nafanya nini?
And that's why in Revelation, the Bible says this.
Zidi kuzidi.
Uzidi sana kuzini.
The one that sins, say, the Bible says that if you sin, continue.
Na mwenye kuchachuliwa azidi sana kuchachuliwa. Lakini Mungu anakuja na ujira wake, atamlipa kila mtu sawa sawa na matendo yake.
But God is coming.
Amen.
Amen.
Siku zote hukumu ya Mungu ni ya haki.
The punishment of God is a right punishment.
Watu wa Mungu, Biblia Bwana Yesu anasema hivi, mtu anayetaka kunifuata na ujikane mwenyewe, alafu njoo unifuate.
The people of God. The Bible, Jesus says this. The person that wants to follow me, and you need to,
Katika barua ya Petro anasema kwamba mtu anayependa dunia anamchukia Mungu, na ukimpenda Mungu lazima uichukie dunia.
Peter says this, the person that loves the world hates God. And if you love God, you need to hate the world.
Amen, amen.
Amen.
Chachu, dunia imechachuliwa, watu tumefungwa macho, hatuoni tena kizuri,
People were blind. We don't see the good things.
akili zetu hazielekei tena kufanya mambo mazuri.
Our minds do not go to the way that we need to do the good thing.
Niliposoma mstari
When I read this verse,
wakati Petro amekuwa pale bewani,
when Peter was in Bewani,
yule mwanamke wa kwanza alipokuja kumwona Petro pale
the first lady that came to see Peter,
akasema, wewe ulikuwa pamoja na Yesu.
and then he said that you were together with Jesus.
Petro akakana,
And he denied.
akasema, unalolisema mimi sijui.
He said that the things that you're saying, I don't know it.
Akaja mwanamke wa pili akasema, wewe unafanana, ulikuwa mwanafunzi wa Yesu.
And then the second lady came. And then she said that you look like you were students of Jesus.
Petro tena akakana,
And then he said no.
huyo naye akaenda.
And she left.
Alipokuja mtu wa tatu akasema, wewe unamfanana hata usemi wako,
And then the third person came. They said that even the way you speak, you look like you were together with Jesus.
ulikuwa pamoja na Yesu. Sasa kitu ambacho huwaga ninakichunguza,
But the thing that I check a lot
Petro hakuwa anavalia kama hii ninayovaa hapa.
is that Peter was not wearing the same thing that I'm wearing.
Kwanza mavazi yake ilikuwa ni kanzu tu.
It's that his outfit was just dresses.
Ukiona watumishi wote wa Mungu siku zilizopita
That the servant of God in the old days, they were only wearing dresses.
walikuwa wanavalia kanzu, hawakuwa wanavalia msalaba,
They were not wearing a cross.
hawakuwa wanavalia makoti kama hivi,
They were not wearing suits like this.
lakini walikuwa wanavalia nguo za kawaida.
But they were wearing just normal clothes.
Lakini mpaka wale watu waje kumtambua Petro
But until those people came and knew Peter, and they said that this person was together with Jesus.
kwamba huyu alikuwa pamoja na Yesu, huyu alikuwa pamoja na Yesu.
They said that this person was together with Jesus.
Walimtambuaje huyu mtu?
How did they know him?
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo waliona muonekano wa Petro,
That they saw the way he looked.
waliangalia tu muonekano, wakasema huyu alikuwa pamoja na Yesu,
They just checked the way he looked. And then they say that this person was together with Jesus.
huyu alikuwa pamoja na Yesu.
That this person was together with Jesus.
Kwa sababu Petro hakuvalia msalaba hapa.
Because Peter did not have a cross here.
Petro hakuvalia alama yoyote inayomuonyesha kwamba yeye ni Mkristo,
He didn't have no sign to show that he was a Christian.
lakini muonekano wake ulimtangaza kwamba huyu alikuwa pamoja na Yesu.
But then his way, he looked like, he announced him to be that he was together with Jesus.
Watu wanapokutazama wewe
How when people look at you,
hivyo unaanza kutangaza kwamba sisi tunakuwa katika Ukristo ulio modere.
that you say that The Christianity that is here, that the old Christianity, it has passed to the elders.
Ule Ukristo wa zamani, ule Ukristo wa zamani ule umepita na wazee. Amen.
Amen.
Hatujakataza wewe usijipambe,
We're not saying that you should not beautify yourself,
lakini kila jambo lifanyike kwa utaratibu na kwa kiasi.
but then things need to be done by enough.
Kwa sababu nilipokwenda kusoma maana ya neno kujipamba katika Kiswahili,
Because when I read to read the word of beautifying yourself in Swahili,
ni katika hali ya kufanya uwe mzuri zaidi.
it's to make yourself to be beautiful more.
Kwa hiyo unapovaa nguo unaifua, unaikoma vizuri, hata kwamba hujaweka hereni, hujafanya chochote, tayari umejipamba.
When you went,
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lazima Wakristo tuwe na kiasi.
That as Christians, we have to have an enough thing.
Biblia inasema kwamba lazima tuvae mavazi ya kujisitiri.
The Bible says that we need to wear clothes that protect us.
Ndivyo walivyovaa wenzetu wa zamani.
That's how people in old days dressed.
Tulikuwa na mwanamke mmoja pale,
We were with this lady where we went.
ukimwona jinsi anavyovaa
When you see the way she's dressing,
haifanani kama anamjua Mungu,
it does not look like she knows God.
haifanani kama Roho wa Mungu ndani yake anazungumza.
It doesn't look like the Holy Spirit inside her speaks.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Wengine wataniambia bwana, tumeshakuwa Marekani,
But then other people tell me we're already in America.
lakini Mungu ndiye aliyeumba Marekani.
But then God is the one that created America.
Sinasema sawa hivyo? Wewe umefika Marekani nyuma na Mungu ameshaumba Marekani.
You came here already left, and God already created America.
Na hii Marekani tena tunaiacha.
And this America, you're going to leave it again.
Biblia inasema kwamba endelea mbele.
The Bible says that continue forward.
Mtu akiipenda dunia
When a person loves the world,
na mambo yake yaliyomo, kumpenda Baba hakumo ndani yake.
with everything in it, for them to love God is not inside them.
Kwa nini mpaka unajitoboa mwili mzima?
Why would you pierce your whole body
Hereni zinafika mpaka hapa.
and you have earrings all the way to your nose?
Kwa nini?
For what?
Sisi tunakwenda mbinguni.
Us, we're going to heaven.
Sisi ni watu wa kwenda mbinguni.
Us, we're the people that are going to heaven.
Unavalia mavazi ya ajabu ajabu mbele ya watoto wako
And you dress as in any other clothes in front of your kids, the one that you birthed.
uliowazaa. Chachu,
Yeast.
umechachuliwa.
You have been yeasted.
Biblia inasema katika Isaya sura ile ya 24 19 hadi 20 kwamba dunia inalewalewa, inawayawaya, haiwezi kutulia.
The Bible says this in Isaiah 24:19 to 20. It says that the word is not still. It's just around. It cannot be still.
Kinachofanya dunia iwayewaye na kukosa kutulia
For it to make the word to be all over around and to not be still.
ni kwa sababu shetani ameichachua dunia.
It starts because Satan has already yeasted the word.
Haiwezi kutulia, haiwezi kutulia.
It cannot be still. It cannot be still.
Yule mwanamke alimtambua Petro
That lady, she knew Peter
kutokana na muonekano wake.
based on how he looked.
Watu wanapokutazama leo wanasema wewe ni nani?
When people are looking at you, who are they going to say, who are you?
Kama ni kutetana, wewe ndio baba wa kutetana.
If it's being gossiping, you're the one, the father of gossipers.
Kama ni kusengenyana, wewe ndiye baba wa kusengenyana.
If you the gossiping is you're the father of gossipers.
Kama ni kiburi, kwako ndio inakuwa na godoro.
If it's attitude, to you is you're the master.
Biblia inasema kwamba ondoeni chachu yote ya zamani,
The Bible says that remove all any other yeast, the old yeast, so that you can become a new thing.
mupate kuwa donge jipya ambalo limetakaswa kwa damu ya Yesu.
That it has been blessed by the blood of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Wangapi leo Yesu akija wataenda mbinguni? Naona mtihani hapa. Amen.
Amen.
Na ndivyo Yesu atakavyokuja tu. Siku moja hapa nilihubiri wajumbe 7 wapelelezi wa shetani wanaolitesa kanisa. Wa kwanza tulimsema ni nani? Mashaka. Mashaka inawafanya Wakristo wasiwe Wakristo na wasiwe wapagani. Tuko sawa hivi?
Mashaka inakufanya usiamini kile ambacho unaamini. Mbinu ya shetani ni chachu. Wakristo wamechachuliwa kwa njia moja au nyingine, makusudi hasa waweze kuacha Mungu. Lakini tunamshukuru Bwana Yesu kwa sababu amesema wote anipao Baba sitampoteza hata mmoja. Jina la Bwana libarikiwe. Wote ambao Mungu Baba amenipa sitampoteza hata mmoja. Haya tunayopata leo yalikuwa sio maandalizi ya leo.
The things that we receive today are not the preparation of today.
Nimefanya vita sana katika kuandaa.
I fought a lot by preparing.
Kile mchungaji mwenzangu pale anajua, nilikuwa ninaandaa somo linasema maisha na huduma ya Musa.
But even the pastor here knows. I was preparing a word saying that the life and the work of.
Lakini wakati nilipokwenda kulirudia lile somo la maisha na huduma ya Musa, nikaona kila kitu hakiko sawa mle ndani, akileti hata uzuri isoma fanye niwa nde abino binishimo utata ibiso.
But then when I went and repeated the life of Moses, and then I checked that everything in there is not good. It doesn't bring any
Amen.
Amen.
Wakati sasa ninataka niji nibeni shini itatelela ilo nusu. Wakati sasa ninataka niji nikasikia Roho ananiambia sema eleza habari ya chachu,
And then when I wanted to come and preach that word, I heard that the Holy Spirit telling me to preach remove the old yeast so that you can become a new medicine.
kwamba tuondoe chachu ya zamani tupate kuwa vidonge vipya. Kutetana ambako unatetana
The way that you're gossiping about people, it happens by the old yeast.
inatokana na chachu ya zamani. Amen, amen. Lazima Wakristo tuishi katika mstari wa kwenda mbinguni,
So the Christians, we need to live in the line of going to heaven.
na Mungu atubariki sana.
And may God bless you all.
Amen.
Amen.